Okay, tumejifunza namna ya ku add CTA post kwa ajili tumeweka link ya YouTube kama umefuatilia video iliyopita. Sasa nataka tuweke CTA post kwa kuweka link ya labda ni link ya WhatsApp, labda unataka watu wakutafute WhatsApp, kwa unabonyeza moja kwa moja pale kwenye CTA post, alafu tena kwa ajili nitengeneze CTA post mpya call to action ambayo ni link ya WhatsApp, kwa nabonyeza hapo. Nikishabonyeza direct naenda na click kwenye create post, maana yake naenda kutengeneza CTA post. Na lengo la hii CTA post nataka ni walinki watu waje kwenye akaunti yangu ya WhatsApp, yani wanicheck kwenye namba yangu ya WhatsApp. Kwa nitakachokifanya hapa, kitu cha kwanza, kwa sababu mimi nimeshaandaa link ili nisipoteze muda wako kwa kukuelekeza, unatakiwa wewe umeiandaa link ile ya WhatsApp. Of course unatakiwa angalia kwenye WhatsApp namna kuangalia kwenye short link ili uweze kuipata hiyo link. Kwa mimi link yangu tayari nimeshaiandaa, lakini maneno ambayo nataka niyaweke mimi labda niandike hapa ni campaign, labda ni WhatsApp CTA link. Unaona WhatsApp CTA link. Kwa nataka nimeandika tu kwa kifupi ili hii campaign haitaonekana. Lakini lazima niandike na maneno kadhaa ya kumvutia. Labda mimi naweza nikaandika maneno yatakayoonekana kwenye hiyo CTA post ya tangazo. Labda niweke hapa kwamba kuna mambo sita ninaweza kusaidia kibiashara ukinitumia. Alafu chini kabisa nikaandika kwamba unaweza kunicheki kwa WhatsApp kupitia linki hapa chini. Kwa nikimaliza hapo, ngoja nichukue sasa linki yangu ambayo nimeiandaa ambayo iko hapa, ninaikopi na kwenda kuipachika hapa. Kwa hakikisha linki hiyo umeshaiandaa, ama wewe mwenyewe kwenye simu yako unaweza ukaya nani namna ambavyo unaweza ukaichomeka. Hiyo ndio linki ambayo ninaitumia. Na baada ya hapo ninaweka click link, naona kwa hiyo si click link, kwa hiyo hii ndio link ambayo itaonekana hapo. Hapo ndo link yangu ya WhatsApp. Unaona link yangu ya WhatsApp itaonekana hapo. Baada ya hapo ninaenda moja kwa moja kwenye akaunti yangu, alafu nitaseti kampeni yangu. Labda nataka kampeni ionekane labda kuanzia saa 1, tufanye ni saa 1, leo ni tarehe 31, ionekane kuanzia saa 1, saa 2, tuseme saa 2, saa 2 kamili, tufanye saa 2 kamili, kwa ionekane saa 2 kamili, ambayo hiyo saa 2 kamili, unaona saa 2 kamili. Kwa hapo ndo naweka na post ionekane siku labda niweke tufanye siku 200 whatever nitakavyoweza kuweka date mimi niweka hapo, alafu hiyo post hiyo inarushwa kila siku. Hapo ndo yani nimemaliza linki ya WhatsApp. Inaona kwamba unaweza ukaweka linki yoyote na ukaweka subscribe now, use mobile app, watch video. Kwa hiyo unaweza ukaweka hata mobile app kama unataka watu wa use mobile app yako, unataka watu wa sign up, unataka watu wa shop now, unataka watu wa kucheki kwa WhatsApp, unaona, unataka yani vyovyote unavyoweza kufanya. Unaweza ukapata, unataka watu wapate direction, unataka watu waingie kwenye nini, buy now, call now, check now, whatever vile ambavyo unaweza ukaweka direction, ni wewe utakavyoweza kuweka direction. Labda unaweza ukaandika kwamba mimi labda nataka niandike nionyeshe ni labda niweke tufanye, kwa sababu ninaweka link ya WhatsApp, labda naweza nikaandika book travel, labda call number ama whichever unaweza kaita. Mimi na unaweza kaita kulingana na nani na linki, madhumuni ya hiyo linki unaotaka watu wa kucheki, wakuone, wa kunani, wa kuweza ku contact na wewe. Kwa hiyo tayari nimemaliza na create hiyo post, tayari na create hiyo post inaingia hewani. Kwa hiyo post yangu tayari imeingia. Kwa hiyo inawezekana labda nimeshairusha imewahi ama imechelewa, I don't know, lakini ni tayari imeshaingia hewani.
Sijajua kama nimechelewa, basi inaweza ikawa imeingia hewani. Kwa hiyo ndo hivyo. So hizo ndo taratibu ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutengeneza CTA post lakini kwa WhatsApp. Hizo ndo taratibu ambazo unazitumia kutengeneza CTA post kwa WhatsApp. Yeah. Kwa hiyo tumemaliza kwa namna ya kutengeneza CTA post. Unataka uonyeshe watu waweze kuclick kwenye link yako ya WhatsApp, hivyo ndo tunavyofanya. Sasa tunaona hapa, hii ndo ile ndio tangazo ambalo limeonekana hapa. Unaona, sijui kama tunaelewana. Kuna mambo makuu naweza nikakusaidia. Unaona WhatsApp me, manake mtu anaweza akaklik hapa inampeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp yangu. Sijui tunaelewana. Akiklik hapa inamleta kwenye WhatsApp ya kwangu hapa. So hizo ndo hatua. Kwa hiyo unaweza ukawa una bidhaa, unaweza ukawa na nini, ili watu waweze kuiona moja kwa moja akiklik kwenye hii linki iweze kuja moja kwa moja na kunani na kuingia kwenye linki yako ya WhatsApp na kucommunicate na wewe moja kwa moja kwa WhatsApp.